Alright, hiyo ilikuwa kwa upande wa Baraka the Prince, but as I told you, tupo na Baba Levo, mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kigoma mjini. Anagombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini and anaonekana yuko vizuri, yuko imara, all the best. But kuna story ambazo tunazisikia watu wanadai kwamba ni ndoto yako Zitto Kabwe agombee uraisi ili wewe uweze kufanikiwa katika upande wa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Sasa we wanna know hizi story ni za kweli, lakini umefikiaje harakati zako za kujiandaa katika nia yako ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini?
Kigoma sio sehemu ya mafara. Hilo tushakataa. Ni bora tujiongoze sisi wenyewe na tutajiongoza sisi wenyewe, na hilo wala nikuwekee tu black and white ni kwamba hakuna mtu atakayenishinda jimbo la Kigoma mjini. Hayupo huyo mtu. Hayupo. Na uhakika 100% hayupo. Nachokiomba ni kama brother ataamua kwenda Zitto aamue kwenda kwenye urais ili aache gap la ubunge wa Kigoma mjini. Sisi tutaingia pale vijana, tutamuonesha kama tutaziba gap lake na tutamtegemea yeye pia kwenye ushauri na kila kitu, na tutamwombea ashinde urais ili mwisho wa siku tuweze kupata vitu vingi kupitia kwake, kwa sababu yeye pia atakuwa anakumbuka alikotokea. Hicho ndo cha msingi. Lakini na uhakika 100% kwamba kama nitapata nafasi ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini, nitashinda ubunge wa Kigoma mjini. Hilo narudia mara kwa mara. Kuna watu wengine wanasema wewe utashinda, hautatangazwa, sio utafanya nini? Hapana, nishinde kwanza. Alafu swala la kutangazwa hilo waniachie mimi. Kuna kitu kinaitwa utakwenda ovyo. Unajua kwenda ovyo? Vumbi itasimama kwa kweli. Mimi nishinde nisitangazwe mimi. Wale. Labda wananchi wasipige kura, wasinichague, lakini kama wananchi wamechagua kama Baba Levo ndo anaenda. Mimi lakini hakika nitafika bungeni. Nitafika.
Na atakayeingia kati hapo ataenda ovyo.
Atakwenda ovyo. Yaani hiyo ndo atakwenda ovyo. Hiyo ndo point ya msingi.
Atakayejaribu kuvuruga.
Atakayejaribu kunyima haki yangu, kundhulumu haki yangu ambayo nimepewa na wananchi wangu, atakwenda ovyo. Yaani familia itafunga makamba na makamba. Au sio bwana? Lakini yeye atakuwa anachochola. Asubuhi ikifika, yeye anakwenda anapopajua yeye kazini, anapapita kabisa na wanamuita, anafanya kama anarudi, lakini ndo anapotea. Anakwenda huko kama ni msituni, ikifika muda ule kama ni saa 9 anatoka kazini, ikifika saa 9 anageuza, anarudi nyumbani. Basi biashara imekwisha.
Kutangaza kwako nia ya kugombea ubunge umetupa majibu wazi wazi, kwa maana kwamba Zitto mwaka huu hatagombea ubunge, atagombea urais.
Zitto ameonyesha nia ya kugombea urais tangu muda mrefu. Ukiongea naye hivi anakuonyesha kabisa kama mimi nataka niweke pale. Hata ma interview yake ukisikia anasema kama akipewa nafasi atagombea urais. Sasa kama ametangaza hivyo, lazima na sisi tutumie ile gap la chini tutembee nalo, au sio bwana? Tutembee nalo. Na kwa sababu si wengine tuna nafasi kwenye mji wetu, lazima tuitumie hiyo nafasi kutangaza mji wetu, kuhakikisha tunausimamia mji wetu sisi wenyewe.
Bwana, Baba Levo, tuachane na upande wa ubunge, we wish you all the best, lakini turudi sasa kwenye upande wa muziki. Ukiwa kama miongoni mwa watu ambao wanamsaidia sana Shilole kwenye upande wa kuandika ngoma, hata ngoma yake mpya Pindua Meza umeiandika wewe, and tulikuwa na Uchebe kama weeks back, na vitu alivyovizungumza ni kwamba tatizo lako unapenda sana mteremko, wewe unakula bure mpaka shishifoood, ndugu yangu, just because umemwandikia Shilole ngoma. Haya maneno ni ya kweli kweli, Baba Levo? Mimi sitaki kuamini kama unakosa pesa ya kulipia chakula mpaka unaenda kula bure shishifoood. Anyways, haya ni maneno ambayo yanazungumziwa, lakini we need straight answers kutoka kwako.
Mara nyingi nimekuwa nikishiriki kwenye uandishi wa nyimbo za Shilole, alafu anakuja kumalizia Barnaba, lakini sifa anakula Barnaba. Lakini nadhani Shilole amekaa ameona kwamba namna ninavyoweza uandishi wangu na yeye vinaendana. Au sababu mimi naweza kumwandikia Shilole nyimbo za aina zote. Shilole ni mwanamke ambaye ana nguvu kubwa kwenye jamii. Kwa akiimba vitu vizuri, hapa naweza nikamwandikia kuwachamba wenzake, naweza nikamwandikia kuhamasisha jamii, naweza nikamwandikia nyimbo ya afya, naweza nikamwandikia kila aina ya nyimbo, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuandika manyimbo ninao. Na kuhakikisha Shilole ni mtu hatari sana. Anakuja kuvuruga kila kitu. Hao wasanii wanajifanya wanaimba mpaka wanaganda juu, watashuka wote. Shusha shusha. Yeah.
Umekuwa mwandishi sasa official wa Shilole.
Sasa Shilole ni rafiki yangu, kwa ni kama nimekuwa tu kama, lakini ana uwezo wa kwenda kuandikiwa na mtu mwingine pia yeye, kwa sababu yeye si msanii, anaweza kujiamulia, kwa sababu ana hela ni za kwake, anaweza kaenda kumpa mtu hela akamwandikia. Lakini kwangu mimi hatupatanagi kuhusu hela. Mimi napiga madude, basi yeye ni mshikaji wangu. Kama nina matatizo nitaenda kwake, kama akiwa na matatizo atakuja kwangu, maisha yanaenda, kwa sababu ni rafiki yangu. Yeah.
Na Shilole amezungumza moja ya fadhila ambazo wewe unaamua kuzirudisha kwake, kumwandikia nyimbo, kwa sababu Baada ya kufungwa alikutumia tiketi ya ndege ukaja mjini kutulia na wakawa wanagonga misosi bure.
Yeah.
Mzee wangu, unagonga misosi ya bure, ndio maana unarudisha fadhila.
Ni kweli kabisa kwamba tangu nimetoka gerezani nimekula sana kwa Shilole, kwa kweli nimekula. Hiyo halipingiki. Lakini swala la kula, hata Shilole wakati hana hoteli nilikuwa nakula kwake na yeye anakuja kula kwangu. Kwa sasa hivi kwa sababu ana hoteli hapiki nyumbani, kwa hiyo tunakula pamoja, ndio maisha yetu yanakwenda. Lakini pia swala la kumwandikia nyimbo, narudia tena, mimi na Shilole ni marafiki. Mimi napaswa kumpa manyimbo. Nilitoka gerezani nikampa Kabugubugu, akaikataa. Sasa bana, baadaye akasema kwamba kijana aliyoimba naye mle hana nidhamu. Akaikataa, ikabidi niandike nyingine. Nakumbuka nilimpa Kabugubugu, cheza Kabugu nayo. Alikuwa amefanya kijana mmoja wa Kigoma, akasema hana nidhamu, basi ikabidi nimwandikie nyingine. Na ninamwandikia nyingine tena. Kwa nitamgongea mangoma na mangoma hadi nahakikisha watu watakimbiana.
Lakini before I move on kuaga, acha tu nikupatie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, ambao unakuwezesha wewe kupata stori zote hizi kali za entertainment zinazoendelea ndani na nje ya nchi. Sio hivyo tu, inakufanya uwe more updated na dunia ya sasa inavyoenda. Unajua kuna applications tofauti tofauti ambazo sasa hivi inabidi mtu uwepo ili uweze kuonekana na wewe upo on trending, kama ma TikTok haya tunaona, matrila sijui, tunaona Snapchats, lakini pia inakuwezesha wewe kuzungumza pamoja na marafiki zako ambao wako mbali kupitia Skype, FaceTime, yote ni kupitia mtandao wa Vodacom ambayo inakupatia internet yenye kasi ya 4G. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee ya Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo, uko tayari. Lakini pia bila kusahau Vodacom, mtandao super pekee unaendana sambamba na simu ya kijanja ya Camon 15. Ukiwa na mtandao wako wa Vodacom, una simu yako ya Camon 15, mambo ni mukidi mukide, as I always say. Lakini simu ya Camon 15 ina uwezo au space, nafasi ya GB 64 unless umechukua premium ambayo ina space ya GB 128, which inakuwezesha wewe kudownload chochote kile unachotaka, ma music video, ma movies, whatever you want. Ukizingatia na screen yake ni 6.6, unaweza kutazama chochote ambacho unahitaji, sio? Unaweza ukatazama movie, unaweza ukatazama ma music video, wewe tu kujiachia na simu yako ukarekodi, ukapost, whatever. Yote ni kupitia Camon 15. Grab Camon 15 yako sasa hivi and thank me later. That's all I can say for now. But it is what it is for today. Thank you so much for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia, pamoja na Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Due Santana, bila kusahau main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aliyah. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.